Na yote hii ni kwa ajili ya kuendelea kumthamini yule tunayemhudumia. Tuzidi kuibeba hiyo thamani ili wananchi wazidi kuwa na imani na mahakama. Katika hizi siku mbili tumejifunza kwa kina kuhusu usimamizi na ukaguzi wa mahakama zetu, hatua kwa hatua. Tumekumbushwa vizuri kuhusu uongozi. Kiongozi anapaswa kuwa namna gani, awe na sifa zipi? Yote haya ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale malengwa, majukumu yetu tulionayo na wale walengwa wanapata kile kinachowastahili. Kwa hiyo niwaambie kwamba baada ya mafunzo haya ni matarajio yetu kwamba tunaenda kuendeleza utamaduni wetu mzuri wa kutoa huduma bora zenye kiwango cha hali ya juu. Tuende tukaendeleze utamaduni wetu wa kutoa huduma za kiwango cha juu kabisa, kwa sababu hatuna visingizio. Tunajua tunachopaswa kufanya, tunajua namna ya kupata mrejesho wa jinsi nini tunapaswa kufanywa kwa njia za ukaguzi na usimamizi wa mahakama zetu. Kwa hiyo hayo ndio matarajio makubwa ya kanda yetu ya Dar es Salaam na ndio matarajio makubwa ya taifa letu kwa ujumla. Lakini sambamba linalofanana na hilo, tumejengewa uwezo, tusiwe wa binafsi hata kidogo. Uwezo huu tukawajengee na wale wenzetu tuliowaacha huko. Value for money, yani thamani ya hii pesa na vitu vingine na rasilimali zingine zilizotumika kufanikisha hili, basi zikaendeleze kule, tukatumia utamaduni wetu ule ule wa namna tunavyojengeana uwezo wa ndani kwenye vituo vyetu, kutumia yote tuliyoyapata hapa, tukatengeneze namna nzuri ya kuwashirikisha wenzetu ambao hawakuwepo hapa, mahakimu wenzetu wanaohudumia kwenye mahakama za wilaya, hakimu mkazi na mahakama zile za mwanzo. Tuko tayari kwa hilo? Tulio tayari basi tuonyeshe kwamba tuko tayari kweli. Asanteni sana. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, nisisitize tu kwamba tulichopata ni cha thamani kubwa, kikawe chachu, na sisi kwenye vituo tutavyofanya kazi, kama ni kanda hii au sehemu nyingine, tukachukua utamaduni huu wa kuwafanyia wengine. Usiwe utamaduni ambao unaishia mahali fulani. Na kanda, kwa niaba ya Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, kanda kama kanda, kwa jinsi inavyothamini kilichofanyika jana na leo, imeamua kwamba mtapewa alama mtakayokuwa mnaitizama mkikumbuka safari ya tulichokifanya hizi siku mbili. Kwa hiyo kila mmoja atapata cheti cha ushiriki wa mafunzo haya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wawezeshaji wetu wote kwa muda wao na majitoleo ya kujiandaa na kwa mbinu mbalimbali walizotumia kuhakikisha walioyaandaa na kufikia. Tuwapongeze hata kwa namna yoyote ile, hata kama ni kwa vigelegele. Lakini nirudie kuwashukuru waliohusika na maandalizi katika kila hatua. Kulikuwa na uratibu mzuri sana kwenye kila hatua. Mimi nilikuwa safarini huko Dodoma, lakini nilikuwa napewa taarifa kila hatua, kuna hiki, kuna kile, tiketi na nini. Tunawashukuru waratibu wote, lakini nawashukuru pia wale wengine wote waliotusaidia kwa namna nyingine, hasa wadau wetu, Jeshi la Polisi, na wale wote wanaoshirikiana nao kule tunakolala kwenye mahoteli, watu wa habari. Na mwisho niwaombe wenyeji wetu wasimame, watumishi wote wa mahakama ya wilaya wakiongozwa na inchaji wao. Basi turudie kuwashukuru nao hata kwa bashasha. Asanteni, mfikishe salamu zetu kwa watumishi wenzenu wengine ambao mlisaidiana nao. Asanteni sana. Basi maneno ya kusema yako mengi, kama tulivyotamani kuendelea kuisikiliza mafundisho kuhusu execution, lakini itoshe kusema kwamba tumejifunza mengi, tutatoka na mengi, na baada ya hayo nitamke rasmi kwamba mafunzo haya yamehitimishwa kwa hatua hii mpaka mtakapoitwa mafunzo mengine kama ulivyo utamaduni wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa tunaondoka. Nashukuru sana.